Gabriel Zakaria. Tuanze taarifa hii ya habari za mikoani kutoka mkoani Dodoma, ambapo serikali imesema kwamba imeanza kutekeleza mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Dodoma ili kuwezesha ndege kubwa kutua, ikiwa ni maandalizi ya serikali kuhamia mkoani Dodoma. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametembelea eneo la mradi huo na kusema kuwa serikali imejipanga kumaliza kazi hiyo katika kipindi cha miezi 2 kwa kutumia fedha za ndani. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Fanya ukarabati wa uwanja wa ndege wa huu Dodoma kwa sababu hali ya uwanja wa ndege huu ilikuwa mbaya.
Azma ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhamia Dodoma inazidi kushika kasi kutokana na ujenzi na uimarishaji wa miundombinu ambayo inaendana na hadhi ya makao makuu ya nchi. Baadhi ya majengo ya serikali na taasisi zake kushamiri mahali hapa, sekta ya usafirishaji haijaachwa nyuma. Hapa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anatembelea mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege Dodoma ambao utachukua takriban miezi 2 kukamilika na kueleza kwa nini kazi hiyo inatakiwa kumalizika haraka.
Serikali tunanunua ndege mpya sasa, na tunataka ndege hizo ziweze kutua kwenye kiwanja cha ndege hiki cha Kigoma, na tukifanya hivyo tunaamini kwamba itafungua sana usafiri wa anga kwenye hii kanda ya kati. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake hata bei zenyewe zitashuka, sababu sasa hivi bei katika kwa upande wa Dodoma zimekuwa kubwa, lakini naamini kama uwanja wa ndege tutaurefusha sana huu na ndege kubwa, kwa mfano tunaweza kununua sisi Q400, ATR 72 zikiingia hapa, tunaamini kwamba price au bei kwa ajili ya tiketi itashuka na Watanzania wanaotumia kiwanja hicho watapata huduma bora.
Sambamba na ujenzi, Mbarawa anasema kuwa shughuli za kutua na kuruka ndege uwanjani hapo zitaendelea, huku akiwahakikishia watu wote watakaopitiwa na mradi na wanaostahili kulipwa fidia watalipwa. Amezungumzia pia ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato ulioko nje kidogo ya mji mkuu Dodoma.
Kuhusu uwanja wa Msalato, nia ya serikali iko pale pale. Uwanja ule tunaujenga na sasa hivi unafanyiwa feasibility study kwa kutumia pesa za ADB. Tunaamini mara baada ya kumalizika kazi hiyo, kazi inayofuata kutaanza tenda. Kikawaida kwa kipindi hichi ambacho bado tuna nini, lazima uwanja huu tunauhitaji na ule tunauhitaji. Kwenye miji kunaweza kuwa na viwanja hata vitatu vinne. Tukumbuke hapa ndio utakuwa makao makuu ya nchi hii. Lazima tujipange kwa kuangalia mbele kwamba hii itakuwa makao makuu, lazima tuwe na viwanja vya ndege bora na imara. Kama unavyosikia mheshimiwa, sasa hivi kila watu anataka waje wajenge Dodoma. Kwa vile lazima tuwe na big picture sasa hivi ya kutayarisha mji wa Dodoma, ambayo itakuwa na uwanja wa ndege huu ambao utakuwa ni mdogo, halafu pia utakuwa na uwanja wa ndege mkubwa wa kimataifa. Kwa vile nia ya serikali na azma ya serikali iko pale pale na tutaitekeleza.
Meneja wa mipango, usanifu na tathmini wa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA Mhandisi Mbila Mdemu amesema kuwa wananchi wa mikoa ya kanda ya kati wataneemeka kutokana na uwanja huo.
Mradi huu ni muhimu na utaweza kukamilika kwa mradi huu kuanza kuvutia mashirika mengi zaidi ya ndege kufanya safari zake hapa, anaweza kupelekea hata bei za tiketi za ndege kupungua. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa na athari chanya kwa uchumi wa kanda ya kati ya Dodoma, lakini pia kanda ya kati pamoja na pengine na wananchi wanaozunguka kanda hii.
Lakini kiwanja kikisha karabatiwa na kupanuliwa kwa maana ya kurefushwa urefu wa barabara kuruka na kutua ndege, ndege nyingi zitakuja hapa kwa maana ya kufanya biashara. Kwa hiyo na hasa wakazi wa mkoa wa Dodoma na majirani zao wa mikoa ya Singida, Manyara, Morogoro, ni fursa nzuri ya kutumia uwanja huu. Nauli zitashuka na mzunguko wa biashara utakuwa mkubwa, itakuwa ni chachu ya maendeleo.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.